Hii ni taarifa iliyokuwa ikisubiriwa zaidi kwa upande wa mashabiki wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sakata kubwa la Haji Sunday Manara ambalo lilikuwa likizungumzwa na kuelezwa masiku kadhaa yaliyopita huko nyuma, sasa hivi limeelekea ukingoni tena. Sasa kwa wewe ambaye bado hujajiunga na familia yetu, tunakukubali sana na tunakuomba uweze kugusa maandishi mekundu hapo chini ili kuhakikisha kwamba haupitwi na taarifa zote. Utasubscribe hapo pia, lakini pia usisahau kubofya vialama viwili vya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia nafasi kubwa ya kupata habari zote za kimichezo pamoja na burudani ambazo sisi kama Bongo Matukio TV tutakuwa tukikuletea wewe shabiki yetu mpendwa ambaye unapaswa kuzipata habari zote nyeti za michezo za kina Ahmed Ally Manara na kina Ally Kamwe, basi zote utazipata hapa. Sasa tukiendelea na habari kubwa ambayo sasa hivi inamhusu Haji Sunday Manara kuweza kurejea klabuni Simba wekundu wa Msimbazi. Kitu hiki kimekuwa kikizungumzwa zaidi na kuweza kuongelewa kwa ukaribu na mashabiki wa pande zote mbili, yani pande ya Simba Sports Club pamoja na pande ya Young Africans. Tumeona baadhi ya watu walikuwa wakipinga kwamba Manara hawezi tena kwenye maisha yake akarejea klabuni Simba. Wengine walikuwa wakidai kwamba Manara hata ujaji wake kwenye klabu ya Yanga ulikuwa ni ujio wa kimaslahi zaidi. Yani Manara kwa kipindi hiko aliona Yanga ilikuwa imeshaanza kufanya vizuri, na ndio maana akaona ni nafasi pekee ya yeye kuweza kujirusha kidogo na kubadilisha upepo kwenda klabuni Young Africans kuweza kutengeneza jina pamoja na maslahi zaidi. Kwenye maisha ya kawaida pia mambo haya yapo na yanatokea. Wakina Manara kwenye maisha ya kawaida ni wengi sana, lazima sometimes una change upepo. Sasa haya yote yameweza kusemwa na kuzungumzwa na mashabiki kwa pande ya Young Africans, lakini baadhi ya mashabiki wa Simba nao wamekuwa wakipokea ujio wa Manara. Sasa Haji Sunday Manara binafsi sasa hivi ni Simba damdam, yani nyumbani Simba kumenoga. Haji Manara ameamua mazima kuweza kukata shauri klabuni Yanga na kutaka kurejea mazima sasa klabuni kwake Simba.